Habari ya wakati huu, habari ya asubuhi, habari ya jioni, tutegemea na muda unaoniangalia. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kwa wale ambao tayari ni subscribers, ni member wa chaneli hii, basi asanteni kwa kuwa pamoja nami na Mungu awabariki sana. Leo nitafundisha remedy ambayo nimeshaifundisha mara nyingi, lakini ni vizuri nikairudia kwa sababu kuna wale ambao huwa wananipigia simu kwa ajili ya ushauri, wanalipia ushauri, huwa nikiwaelekeza hii remedy inawasaidia sana. Nimeshafundisha mara nyingi jinsi ya kutumia mkojo wako. Mkojo unaleta majibu haraka sana, haraka sana kuliko unavyotarajia. Haraka sana, ndani ya wiki 6, siku 40, siku 7, kila kitu kinakuwa kawaida. Sasa kwa wewe ambaye unatarajia kufanya kitu, labda unataka kwenda kufanya interview ya kazi, unataka kwenda kuongea na mwanamke fulani nampenda, mwanaume fulani nampenda, kwenda kupata kibali sehemu fulani, labda unaenda kwa ofisi ya kiongozi, ama unaenda kuonana na mtu yote ambaye ni kiongozi, basi utatakiwa ufanye remedy hii na utakuja kunishukuru Mungu. Lakini pia kwa wale ambao Mungu amewatendea miujiza, universe imewatendea miujiza, remedy ninazofundisha zimewatendea miujiza, basi huwa napenda kutoa shuhuda kule kwenye community YouTube pamoja na TikTok. Ama kama hutaki ujulikane, unaweza ukaniandikia message WhatsApp, nitaicrop, nitatoa namba yako ya simu, itabaki message yenyewe, halafu utawapa shuhuda watu wengine na wengine wabarikiwe kama ulivyobarikiwa wewe. Unaona? Sasa leo nitafundisha jinsi utaamka asubuhi saa 9, saa 9 mpaka saa 11. Kojoa mkojo wako wa kwanza, weka kama nusu ya glass mkojo wa kwanza, halafu weka coin, pesa ya shilingi. Unaweza ukatumia coin nyeupe, silver, ama ile ya rangi ya dhahabu kama shilingi 200 ya Tanzania, weka ndani ya glass. Kumbuka umeweka mkojo wako nusu, halafu nusu iliyobaki jaza maziwa fresh. Maziwa fresh alfajiri. Kwa hiyo unakuwa umeandaa jana yake, na jitahidi yasikatike. Halafu utachukua unga wa mdalasini, cinnamon powder kama hii, unga wa mdalasini, halafu weka humu kiasi cha nusu kijiko cha chai. Halafu kwa hiyo tutakuwa tumeweka vitu vinne hapa. Tumeweka mkojo nusu ya glasi, nusu yake utaweka maziwa fresh, unga wa mdalasini nusu kijiko cha chai pamoja na pesa ya shilingi. Basi utakapoamka saa 9 alfajiri, oga, hakikisha mwili wako unakuwa msafi. Halafu washa incense. Incense ni udi. Kama huamini katika udi, tumia ubani maka. Ule ubani ambao hata makanisani wanatumia, hasa Roman Catholic, pale padri anapokuwa anaingia. Kama huamini katika hivyo yote, tumia perfume. Kuna mwingine haamini udi, haamini ubani, basi spray, tumia spray zile, puliza perfume ili kuondoa negative energy katika chumba ulichopo, na ni lazima uwe peke yako. Utakapomaliza kuoga, ingia ndani, jimwagie huu mchanganyiko. Kwanza unasali, Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya maji ya kisima changu mwenyewe. Mkojo umeandikwa katika kitabu cha Methali sura ya 5 mstari wa 15 kwa watu ambao ni Wakristo, kila mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Maji ya kisima chako mwenyewe ni mkojo. Sasa utachukua mchanganyiko ulivyochanganya, uombee. Utasema Mwenyezi Mungu, ninahitaji hiki, labda unahitaji kazi, unahitaji kupata kibali mbele ya mtu mkubwa, unahitaji mke, unahitaji mume, unahitaji mchumba. Tazama naenda kuongea, unahitaji pesa, unahitaji nyumba. Tazama naenda kuongea na huyu mtu. Na kuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe na kwa nguvu ya maziwa, Mwenyezi Mungu ninakuomba ukapate kunibariki. Lakini kumbuka, utakapokuwa umechanganya mchanganyiko, uache angalau kwa muda wa dakika 30, to activate. Baada ya dakika 30 koroga vizuri, umeshamaliza kuoga, jimwagie huu mchanganyiko mwili mzima. Huu ndio uwe wa mwisho. Utasema asante Mwenyezi Mungu, ninapokea mke, napokea mke, mume, napokea pesa, napokea mchumba, napokea nyumba, napokea gari. Halafu usijipake mafuta. Acha huo mchanganyiko kaukia mwilini, halafu asubuhi nenda sasa kwa mtu uliyemkusudia. Kama umepanga kukopa pesa, umepanga kwenda kuongea na mtu mkubwa fulani, umepanga kwenda kupanga mpango ya pesa, umepanga kujirusha katika mitandao utafute wateja, fanya hii remedy, utakuja kunishukuru. Fanya kila siku mpaka jambo lako litimie. Ni ndani ya siku 7 mpaka 40 utakuwa umepokea jambo lako. Kwa hiyo, hiyo ndio nguvu ya kutumia mkojo na maziwa pamoja na unga wa mdalasini na pesa ya coin. Kwa nguvu za universe utapokea kitu chochote ulichokusudia.
Kumbuka, unapokuwa unataka kitu chochote, hakikisha unasafisha mwili wako, uwe na mvuto, uattract vitu vizuri. Tamka kwa maneno, amka alfajiri. Kumbuka ni alfajiri, usiamke wakati kumeshapambazuka. Saa 9, saa 10, saa 11. Chochote ulichokusudia Mwenyezi Mungu atakupatia. Inachukua siku 7 mpaka 40. Utakuwa umepata. Kwa hiyo kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji, lakini simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa watu wa TikTok namba yangu iko kwenye profile. Njoo moja kwa moja WhatsApp utaiona, utanijulisha ambacho unahitaji, niandikie message moja. Watu wa YouTube namba yangu pia iko kwenye profile, lakini pia watu wa YouTube wanawekea kwenye kila video namba yangu ya simu. Na ninashughulika pia na magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma kokote Tanzania. Ndani ya siku 2 utapokea dawa, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona na utakula kila chakula. Tunao dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids. Dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja, unapona kabisa. Kikubwa tu usiwe na vidonda vya tumbo, ulcers. Kama una vidonda vya tumbo, lazima kwanza nitibu vidonda vya tumbo ndio nije nitibu uvimbe wa kizazi, kwa sababu dawa ina nguvu sana. Tuna dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, kansa ya kizazi. Njoo mapema wakati bado hujaanza, wakati bado unakula chakula. Tuna dawa kwa ajili ya appendix, hernia, mshipa ngiri, dawa kwa ajili ya tezi dume, tuna dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari, na kama hujaanza madawa mengine na kutibu kwa 100% unapona. Kama ulishaanza tunaishusha na kaa nomo, ili usije ukanywa soda wala pombe. Lakini kama tayari labda umepigwa stroke kwa sababu ya pressure au moyo umepanuka, utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Kama ni pressure tu iko kawaida, hiyo ni mwezi mmoja. Toa dawa kwa ajili ya kushusha sukari, dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, dawa kwa ajili ya macho, allergy ya macho, macho yanayowasha sana na vinyama vinavyoota kwenye jicho hapa, jicho leupe hili kuelekea jicho leusi. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinga za mwili, labda unakuwa unaugua magonjwa mbalimbali, utatumia dozi yetu kwa muda wa siku 10 mpaka mwezi na kinga zako za mwili zitaimarika. So dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, matatizo yote ya meno, meno kuregea, fungus zenye meno. So dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia, pumu, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 1 mpaka 3, utapona. So dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Mifupa, magoti, mgongo na maungio. So dawa kwa ajili ya figo, kusafisha figo zenye mawe, figo zenye maji, wahi mapema kabla hazijafeli kabisa. Basi tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini, hatua ya kwanza, au umepima kukuta una hepatitis B, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4, baada ya hapo nenda kapime. Tunayo dawa kwa ajili ya watu waliochanganyikiwa kwa ajili ya kuvuta bangi na madawa ya kulevya, ila huyu awe na msimamizi. Tunayo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, upendwe na kila mtu. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kifafa. Una shida ya kifafa au una mgonjwa anaamka kifafa, tafadhali nakusihi sana kama unamfahamu na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona kabisa, na ukimaliza ukapime kabisa. Na tuna dawa kwa ajili ya bandama, bandama lililovimba, wahi mapema na kutibu bandama unapona kabisa. Na tuna dawa kwa ajili ya mvuto, upendwe na kila mtu, unapoingia kila mahali usikilizwe na uonekane kama malkia. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, pesa na mali. Dawa inaitwa KKK. Hii dawa ina nguvu sana ya kuvuta pesa, kumvuta mtu yote aliyeko mbali. Unachoma pale kwenye biashara yako nyingine, nitakuelekeza matumizi yake. Na lakini pia KKK ni dawa nzuri sana kwa ajili ya ulinzi. Utatembea popote, utaingia popote, hata kama utatembea saa 8 usiku hakuna mtu atakufanya chochote. KKK dawa yenye mvuto mkali sana. Kila hata kama mtu anakuchukia, akikuona chuki zote zitaisha. So dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi unayempenda. Kwa sababu mpaka mtu afikie hatua kukupa limbwata na maana unamsumbua, wewe ni msumbufu. Lakini pia kwa wewe ambaye unahisi labda umepewa limbwata na unanyanyasika, au unaona kuna ndugu yako anateseka kwa ajili ya limbwata, tunaiharibu ndani ya siku 7, tunaharibu kabisa. Na matatizo mengi sana mpendwa mtazamaji, kwa nitumie message, usinitumie voice message ya sauti hapana, either unitumie message ya kawaida au nipigie simu. Na kwa leo niishie hapo mpendwa mtazamaji. Usahau ku like, share na kusubscribe katika channel hii mpendwa mtazamaji. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na katika channel yetu mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu. Sisi wote ni binadamu Na wote tunatumia elementi nne za ulimwengu. Asante kwa kunitazama. Bye.